Kunisaidia, kunichangia. Hiyo ndio nimekuja kujifunza kweli, wema ni akiba. Ni kumtegemea Mungu, maana mimi namtegemea Mungu sana, ndio maana yote hayo nayafanya bila yani hivyo tu najikuta nafanya. Namshukuru sana Mungu kunitoa gerezani, maana sikutegemea sana, yani sikutegemea kabisa. Kwenye maisha usije ukamnyanyasa mtu kutokana na cheo chako, umeona, nafasi yako, uongozi, maana wewe ni binadamu na wewe hujui kesho ya mtu. Anajua kesho ya mtu ni Mungu peke yake. Maana hata kuwa hivi leo mimi ni Mungu, ni Mungu, sio wanadamu. Maana hata hii mioyo wa Tanzania ni Mungu pia amefanya. Kuhusu wale maskari ambao mimi wamenipiga na kunipiga bana, hata Yesu alipopigwa msalabani walivyomuua walisema bana elewi, alisema bana wasamee maana wajua atendalo. Maana Yesu bana wanasema kwenye mpango wa shetani Mungu anaingiza mpango wake ndani. Mimi nimewasamehe kwa sababu yote hayo mimi nimekuja kuona ilikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu lazima dhahabu ili kung'aa lazima ipitie kwenye moto. Kwa mateso yote hayo, maana mateso mengi nilikuwa napitia, ila naomba Mungu, naishi kwa neno bana, nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo nikawa naishi kwa imani sana, naomba Mungu hivyo.